Wazito, nasemaje? Watu wazito wazito. Tuko na ABE MAYELE KINOIS hapa kwenye uwanja wa zoni ya 14 ambapo tunatamani kupiga story mbili tatu kuhusiana na draw ambayo ilikwenda kupangwa siku ya leo. Na je, kwake yeye alipata kadi na kuipokea akaja kusapoti mambo ya mziki, anasapoti mpira pamoja na mziki. Kiongozi, shikamoo.
Marhaba.
Uko salama kabisa?
Salama.
Sijui kwa yote ambayo tumekwisha kuongea hapo unaweza ukatujibu kitu gani?
Ni kweli Nyago Men amefika ofisini kwangu na kunipa mwaliko na akarekodi video pale.
Yeah.
Nikaona nisimkosee ili nije na mimi ni participate, wasanii na wenyewe waone kwamba mwenyekiti wa shirikisho kumbe anatujali, na ndio maana niko hapa.
Usimkosee. Yuko pamoja na wao. Asante sana. Ni kwamba siku ya leo ABE MAYELE KINOIS amua kuja kumsupport Nyago Man kwa kila alichokwenda kukifanya ili kwenda kuhakikisha kwamba anadumisha pamoja na furaha wa soka pamoja na wanamuziki, si ndio?
Ndio.
Ni kwamba kwa upande mwingine tunatamani kusikia kutoka kwako. Kwako wewe siku ya leo, je, draw ilikwenda kupigwa na kwa sasa hivi unajisikiaje?
Yani najisikia furaha sana. Kwanza sherehe ya Nyago, kujipatia mke, lakini pia draw imepigwa ya Indian Cup pamoja na Mulumba Premier League Nyarugusu, na maana daraja la pili na yenyewe Upendo wa Wakimbizi Cup. Ligi hizo zinatarajia kuanza Jumapili ya wiki ijayo tariki 7.
Na ulijisikiaje baada ya wewe kuja ukuta kwenye uwanja wako pendwa kabisa zone ya 14 wameuchimbua chimbua?
Hii haina shida. Baada ya sherehe naamini watavitoa na mambo yatakuwa vizuri.
Asante sana. Kwa upande wako umejisikia raha sana yani.
Yaani furaha kubwa mno.
Na kwa leo unaweza ukatuambia nini wanasoka wote wa kambini Nyarugusu?
Wadau ni kwamba tujipange, tujiandae ili tujaribu kupambana kwenye ligi hii, kwa sababu ni ligi nzuri, ina zawadi kubwa kubwa zile. Kwa hiyo tunaomba vilabu vyetu vijiandae, wasajili vilivyo, makocha wafanye kazi zao, wachezaji wajitume ili mambo yaende vizuri. Wa nguvu zake achukue tena ushindi.
Mwenye nguvu zake.
Achukue ubingwa.
Na kuhusiana na upande wa mashabiki kukuletea changamoto kubwa sana kuhusiana na zile kupigana pigana za hapa na pale. Kwa kweli pengine unaweza kuambia mashabiki wa kila timu neno gani kabla tujaanza ligi?
Mashabiki tuwaombe wawe wastaarabu. Unajua ni mpira wa miguu, tukubaliane matokeo. Waamuzi na wenyewe ni binadamu, wanaweza wakakosea, lakini tuvumiliane kwa haya. Kwa hiyo tunaomba wadau wote kwa ujumla kwamba vurugu ni marufuku, hatutaki vurugu. Kwa hiyo twendeni viwanjani, tushangilie, tufurahie ili jamii yetu ifurahie kuona mara kwa mara mpira wa miguu hapa kambi ya Nyarugusu.
Asante sana. Bwana, ni ujumbe wa ABE MAYELE KINOIS kutoka kwa wakahaji wote wa kambi ya Nyarugusu ni kwamba ujumbe kwisha kufika kwa mashabiki. Mwaka huu aidha muda huu tujaribu kukuwa na stamina, tusilete vuruga, tusisababishe vurugu za kila namna. Asante sana kiongozi wangu kwa muda wako. Nikuachie kwanza muda wa kwenda kuingia kwenye kikao.
Tuko pamoja sana. Asante sana.
Haya. Piga picha.